Kwa jina naitwa Dr. Said Ismail Ali, ni daktari dhamana katika hospitali ya wilaya ya Vitongoji. Mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 Jumanne ya juzi, tulipokea wagonjwa kadhaa kutoka kisiwa cha Kojani wakiwa wamekuja hapa na malalamiko makubwa ilikuwa ni kutapika. Kwa hiyo tulianza kupokea mama ambaye alifika hapa alishafariki. Walichozungumza jamaa zake ni kwamba alitapika baadaye na kupoteza nguvu na kufariki. Kwa hiyo baada ya kupokea pia mgonjwa wa pili pia naye ambaye alikuwa anatapika, tukabidi tufanye uchunguzi wa haraka tuangalie kuna nini, kwa sababu si kawaida mtu kutapika na kupoteza nguvu moja kwa moja na kufariki, sio kitu cha kawaida. Ikabidi tuite timu ya wilaya inayohusika na mambo hayo ya mlipuko na kueleza kinachoendelea ni nini, na walifika hospitali na kwenda kuchunguza hapa pia na katika kisiwa cha Kojani. Kwa hiyo katika hospitali yetu walifika idadi ya wagonjwa watano, ambapo walikuwa wanawake watatu, mwanamume mmoja na mtoto mmoja, ndio ambao hawa wanaendelea na matibabu. Pia alifika mtoto mmoja juzi aliyefariki baada ya kufika tu hospitali, na tulipokea pia maiti mbili ambaye ni mjamzito alikuja alishafariki, na mtoto wa mwaka mmoja alikuja alishafariki. Kwa hiyo katika hospitali yetu idadi ya ambao waliofariki ni mmoja ukijumlisha na wawili ambao walikuwa ni maiti, maana yake ni watatu. Na kwa sasa tuna idadi ya wagonjwa watano ambao wanaendelea vizuri, na tunategemea kesho ni masaa 72 anatimiza, tutafanya vipimo vingine vya kujiridhisha. Kama kila kitu kitakuwa kiko vizuri, tutaweza kuruhusu waende zao nyumbani.
Na pengine sasa.
Sana, ila walichoshikilia walikuwa wanasema kwamba hawakula kitu chochote isipokuwa ilikuwa ni wali mkavu na embe katika mazingira kama hayo. Wakati nazungumza nao, kuna samaki wote mliotumia, kwa sababu tuna experience kesi kama hizi mara nyingi inakuwa ni vitoweo. Walikuwa wanakataa moja kwa moja kwamba hakuna kitoweo ambacho kilichotumika. Lakini kadri muda unavyoenda kunasikilikana maneno yakizungumzwa kwamba kuna aina ya samaki fulani ambaye wamekula. Kwa hiyo mamlaka kamili inaendelea na ufuatiliaji, and then wao watakuja na jawabu kama ni samaki wa aina gani, na kama kulikuwa na sumu katika samaki huyo au chengine chochote itakuwa ni sumu ya aina gani. Ila mazungumzo mpaka sasa hivi ambayo yameshika nguvu ni kwamba kweli kuna kitoweo kililiwa. Ni kitoweo gani bado hatujua na uhakika, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwenye hilo. Hatujajua, kwa sababu ili uweze kujua lazima uwe na maabara ya mkemia mkuu, kama ni kuchukua matapishi au damu au mkojo au chenginecho, ufanye uchunguzi, baadaye utoe majibu yaliyo na uhakika. Kwa hiyo kwa hapa akifika tulikuwa tunatibu kama anakuja na dalili gani na mtibu kwa dalili hizo. Na hichi ndio ambacho kilitusababishia kama huyu ambaye mtoto alipotea hapa apoteze maisha, kwa sababu kama jamii ingelisema mapema kuna kitu gani kilichofanyika au kama kuna samaki aliyeliwa au chakula kilicholiwa chochote kile, inakuwa ni rahisi kuweza kujua ni samaki gani, ana sumu gani na tunatibu nini. Lakini mwisho wa siku walichelewa kusema au mpaka sasa hawajasema kitu kilicho na uhakika. Kwa hiyo tunachokifanya ni kumtibu mgonjwa kulingana na dalili alizokuja nazo.
Daktari, inawezekana kule mitaani wako wengine, unawaambia nini sasa?
Cha muhimu ni kutoa mashirikiano na sekta hii ya afya, na kama kuna samaki au kama ni chakula kama inavyosemekana ambacho kwamba kimehifadhiwa, kama kuna sehemu kipo hakijaliwa, ushauri wetu chakula kisiliwe tena. Na cha muhimu ni kuwafikishia wale wahusika ambao ni watu wa afya wa wilaya ya Wete wapo pale, waweze kuchukua kile kilichobakisha, alafu kuweza kufanya uchunguzi mwingine. Wana kawaida ya kusema kwamba ikifika muda anapungua, sumu inapungua, kama ni samaki au kama ni chakula, alafu wanarudi kwenda kula tena. Na inaonekana kwamba bado wanaendelea kutumia, kwa sababu tunachotegemea au tulichotegemea baada ya masaa 72 tusipate kesi mpya tena kutoka siku ambayo inasemekana kwamba kitoweo kililiwa ni Jumapili iliyopita. Jumanne masaa 72 dalili zikaanza kuonekana. Lakini mpaka jana pia tumepata mgonjwa mwingine. Maana ni kuonesha kwamba bado kuna mambo yanaendelea chini chini kwa chini. Kwa hiyo kama ni watu wa Wizara ya Afya na kama ni daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Vitongoji, ushauri wetu kwa kile ambacho kwamba wana wasiwasi nacho na imani wao wanakijua kuliko sisi, kisije kikatumika tena, halafu akifika sehemu kinayohusika, ili wale wanaohusika waweze kujua kulikuwa na sumu aina gani na kilikuwa ni chakula cha aina gani.
Asante daktari.